Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Instagram, DC kama DC ameweza bwana hapa kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Kajala Masanja pamoja na HARMONIZE. Na kama tunavyofahamu, Mwijaku ni moja kati ya mashabiki wakubwa na watu wanaopenda sana hii kapu ya HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja. Na yeye siku zote anasisitiza wafanye yale mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, manake waweze kufunga ndoa. Ni moja kati ya kitu ambacho anamsisitiza sana HARMONIZE kwamba bwana Kajala Masanja sasa hivi kakurudia, basi usichelewe chelewe kufunga naye ndoa ili awe wa kwako wa halali kabisa, ili awe mke wako wa halali kabisa, na sio kuendekeza uzinifu na sio kuzini. Na unavyoambiwa ni kwamba Kajala Masanja pete atavishwa siku ambayo Paula atakuwa anafungua duka lake la nguo. So ndo siku ambayo Mange Kimambi alisema kwamba HARMONIZE atamvisha pete Kajala Masanja. Kwa hiyo ndoa tutegemee tu suni, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Sasa Mwijaku bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika ni amepost hapo video ya HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja wakiwa gym, alafu nakuja na kusema kwamba watu wanachukulia poa sana nguvu ya kibali. Unaambiwa katika nchi yote ya Israeli pamoja na Persia wanawake wengi waliwekwa kuwania kuwa mke wa mfalme Ahasuero au anaitwa Ahasuero na malkia wa Persia. Hatimaye hakuna hata mmoja kati yao aliyechaguliwa na mfalme. Basi mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa aitwaye Esther ndiye aliyepewa kofia ya umalkia na kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Anasema kwamba kati ya wanawake wote waliokuwa wazuri macho ya kwamba machoni kwa mfalme Ahasuero alitua kwa mwanamke ambaye ni low profile aitwaye Esther. Anasema hiyo ndiyo nguvu ya kibali, itakufuata popote ulipo pasina kujali historia gani umepitia. Anasema usitumie nguvu nyingi sana kuwekeza katika mambo yasiyokuwa na msingi. Wekeza nafsi pamoja na moyo wako kwa Mungu, naye atakupa kibali. May the favor of God locate you now. Amen. Firepower. Kajala Masanja akamtagi pale, kamtagi Mwijaku, tagi HARMONIZE, tagi tena Mwijaku. Hashtag ask Mwijaku, hashtag atukufundishi. Nguvu ya kibali. Hiyo inaitwa ni nguvu ya kibali. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba natamani Sadala enjoy kama huyu kijana mdogo anavyo enjoy kila siku toka anze muziki wa Bongo Flava. Akasema kwamba kila kitu ni Simba tu. Jana kijana anawatesa sana kweli. Kwa sababu kwamba ule msamaha wako mazishini ulifanya kazi, sema ukutaka kujionesha. Hongera sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba kijana wangu, asante sana. Maneno ya Mwijaku msibani kwa Maunda Zorro, hata mimi nayakumbuka mno. Kwa sababu kwamba anakuumiza, anaitesa sana akili yako na bado nampenda, basi usiogope, njoo kwenye peji yetu. Kwa sababu kwamba watu mwingine sasa kwamba ila leo umeongea vizuri sana ise, nimekuelewa, asante Mwijaku. Kwa sababu kwamba mkeo anasomaga posti zako, lakini kwa sababu kwamba jamani HARMONIZE aongeze hela ya uchawa, maana Mwijaku anaupiga mwingi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba vipi kuhusu Paula na Rayvanny Mwijaku? Hebu naomba utuelezee kidogo hapo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba maneno kuntu sana haya Mwijaku. Mwijaku akaja akasema kwamba mule mule. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kwa kitaalamu tunahitaji hii. Huyu mwingine akaja akasema Kamanda Mtimkava akaweka emoji ya kushukuru. Mwijaku akaja akasema kwamba nawaza kwa picha hii Paula anajifunza nini? Tuna safari ndefu sana ya kujifunza. Mwiteni Paula aje ajifunze kitu kutoka kwa mama yake na baba yake. Akaja akasema aisee, kweli kabisa kuna funzo kubwa sana hapa ndugu yangu. Unaona bwana DC anamdisi mpaka Paula anasema kwamba ninawaza Paula anajifunza nini hapa. Kwa sababu kwamba kazi nzuri sana DC wa Instagram na kukubali sana Faza. Mwingine Mwijaku akaja akasema kwamba unapiga mwingi kwa sababu kwamba mwambieni Baba Levo mwambamwe anaijua yeye.
Mwingine akaja akasema kwamba hivi kama mlikuwa mnapendana alafu ghafla mkaachana, nafasi huwa bado ise. Sasa itokee mnarudiana tena, huo usiku wake unashangaa panakucha, maana usiku unakuwa na mambo mengi, basi ni raha tu, ila mapenzi nyie yaacheni. Sasa kwamba kazi ya mapenzi kwamba kazi na mapenzi siku zote hazichanganywi. Kwa sababu kwamba DC Voice akaja akamwambia fanya wewe kaka, kwa sababu kwamba genius wewe kabisa Mwijaku, umenena kikubwa sana I say brother. Mwingine akaja akasema mzee wangu sina imani huu mwandiko kama ni wako kweli. Mwingine akaja akasema Mwijaku umeua sana, mwenye akili ameelewa brother. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu asiyejua dini kabisa hawezi kushadadia watu wanaozini. Maana yake wewe Mwijaku unafurahi kabisa watu wanapofanya dhambi na uzinifu. Anasema nini maana ya kujua dini? Dini yako inaruhusu zinaa? Acha ujinga bwana, kemea hilo swala. Ndio maana kipindi naanza kutangaza jamani, nilisema Mwijaku ni moja kati ya watu ambao anamsisitiza sana Harmonize aweze kuoa. Anamsisitiza sana Harmonize aweze kumuoa Kajala Masanja, wasiendelee kuzini kwa sababu sio kitu kizuri. Anajua, Mwijaku anajua. Mwingine akaja akasema kwamba kaka Mwijaku, nilikuwa naomba ulinzi uongezewe upande wako, maana maadui yatakuwa ni wengi sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba mwanangu Konde, kesho kuna hela yako ya supu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, zimeanza tena. Kwa sababu kwamba pamoja sana Mwijaku, kwa sababu kwamba mwambie Baba Levo aseme kitu, kwa sababu kwamba unajipa majukumu mengi sana, ujulikani uko wapi, utafika umechoka sana. Mwijaku anajipa majukumu mengi sana na wala hajulikani yuko wapi, so atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Unaona bwana, kwa sababu anafuatilia vitu vingi kwa wakati mmoja. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.